Mtazamaji wa Wasafi Media, hii ni ripoti kutokea hapa jijini Dodoma, na hapa ni katika mahakama jumuishi jijini Dodoma ambapo watuhumiwa ambao wanatuhumiwa kesi ya ubakaji wale vijana watano wamefikishwa leo hapa katika mahakama jumuishi, na hii imekuwa kitu ambacho watu wengi walikuwa kikisubiri kwa hamu sana ili kuweza kufahamu vijana hao ni siku gani watafikishwa mahakamani. Na kama unavyoona baadhi ya waandishi wameshafika hapa kwa ajili ya kuchukua tukio hili ili waweze kuwahabarisha Watanzania na kuwafahamisha kuhusiana na vijana hao ambao wanatuhumiwa kwa kosa la kumbaka binti wa Buza jijini Dar es Salaam. Na Wasafi Media tuko hapa kwa ajili pia kukufahamisha kuhusiana na hilo, na sasa hivi tayari vijana hao wameshaingia kwenye chumba maalum ambacho watasomewa mashtaka yao na hakimu. Kwa hiyo waandishi wa habari tuko hapa kwa ajili ya kusubiria sasa ili tuone mwisho wa hukumu hii leo itakuwaje, ama mwisho ya kusomewa kesi yao kwa siku hii ya leo itakuwaje. Kwa hiyo tunasubiri kwa hamu ili kuweza kukuhabarisha wewe mtazamaji, ili kukufahamisha zaidi kuhusiana na vijana hao ambao wamefikishwa leo hapa katika mahakama jumuishi jijini Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, naendelea kufuatilia kwa kubwa zaidi kuhusiana na hii ripoti.
Hivyo na nina uhakika kwamba haki ya huyu binti itapatikana, ingawaje hakuna haki ambayo itarudisha utu wake, hakuna haki ambayo itarudisha ile aibu ambayo alidhalilishwa na kuonyeshwa wazi akiwa anafanyiwa ukatili ule. Haiwezi kurudi ile heshima yake, haiwezi kurudi. Ni kitu ambacho Waswahili wanasema maji yakishamwagika hayazoleki, hayazoleki, yani huwezi kuyazoa. Ni kweli kwa kile alichofanyiwa yule mtoto, yule binti, ni kitu ambacho kimeweka alama kubwa sana kwenye maisha yake, hakiwezi kufutika na huwezi kujichanganya tu kwamba ukisahau, hata kama watuhumiwa watachukuliwa hatua gani, lakini walau inatia moyo kuona kwamba wamechukuliwa hatua na kuona kwamba sheria imeamua ama imetenda haki, pamoja na kwamba yalikuwepo maswali mengi ya wananchi kujiuliza kwamba sasa mtu amefanyiwa vile, inatokea tena mara alikuwa anajiuza, alikuwa kahaba. Kwa hiyo kama alikuwa kahaba ndo afanyiwe vile, angekuwa mtoto wako ndo ikawa vile. Nakosa lugha ya kutumia, lakini itoshe tu kusema kwamba asante hata kwa hao watuhumiwa ambao wamekamatwa, watuhumiwa baadhi ambao wamepelekwa mahakamani. Nadhani ni hamu na ni shauku ya kila mwananchi kujua nini kinaendelea huko, kwa sababu inaonekanaga tu na katika maeneo mengi yatokeaga tu kwamba mtuhumiwa amefikishwa mahakamani, bado huja kusikia ameachiwa kwa sababu pelelezi au nini, sababu sheria ikaangalia huku ikapita huku ikapita kule. Lakini naamini watu wote wa Tanzania wote, watu wa Mungu wote ambao mtakuwa mnahusika, watakaokuwa wanahusika kuamua swala hilo, wataamua kwa kufuata haki kabisa na kwa kuashumu kwamba aliyefanyiwa hivyo ni mtoto wa mwingine, lakini na wewe mtoto wako anaweza kufanyiwa hivyo. Unaweza ukashiriki, pengine usitake haki ifanyike, na baadaye huko Mungu akaja akaruhusu ikafanywa kwa mtoto wako, akafanyiwa mtoto wako au ndugu yako wa damu, ili akuonyeshe ni kwa namna gani ilikuwa inauma ama waliumia ndugu zake wa huyu binti aliyefanyiwa. Wewe ukapuza tu ukaona alikuwa kahaba, alikuwa anajiuza, alafu yule sijui nini. Na nisingetamani tufike huko, nisingetamani kabisa tufike huko. Itoshe kwamba ningetamani haki itendeke, kwa sababu tumeona wengi ambao unasikia amepelekwa mahakamani, lakini huja kusikia tena amekutwa hana hatia, sijui nini si nini. Nisiongoze sheria, lakini niseme au nisitoe maelekezo kwamba kifanyike hiki na kile, lakini natamani haki itendeke, na kama nilivyosema mwanzo kwamba utu wa yule binti kwa namna alivyodhalilishwa haiwezi, utu wake hauwezi kurudi, alichofanyiwa hakiwezi kufutika, kimeshafanyika. Ule uchungu na yale majuto ya kutamani kufa, najua hatuna chochote ambacho tunaweza tukafanya kikatosha, lakini walau hata kwa uchache, kwa kuanzia hata kuwatisha na kuwapa adhabu watu hao, ili walau na wengine waogope, na wengine waogope. Sasa Nakosa lugha ya kutumia, naongea hiki, naongea kile, naongea kile, lakini moyo wangu ukiwa ni maumivu yaliyopitiliza moyoni ambayo nakuta nashindwa kuongea lugha gani inyoke, na yani nashindwa kuelewa, nashindwa kutumia, nitumie lugha gani ambayo ionekane kwamba ndo nimeongea vizuri. Haki itendeke kama ambavyo tunasikia kwamba sheria za Tanzania ni msumeno unaokata kuwili kuwili, yani ni msumeno unaokata kote kote. Basi tungetamani huo msumeno uonekane hata kwenye swala la binti huyu aliyedhalilishwa kikatili namna hiyo. Tupo duniani hapa, huwezi kujua wewe pengine baadaye na kesho na kesho kutwa nini kitakutokea, na wewe ambao unaweza kawa pengine uone, yani unajifanya unajizima data, unajua kwani yule na Mungu anaweza akaja karuhusu zito sana kwako, pengine kwa mtoto wako au kwa ndugu yako wa karibu, ili uone ndugu zake na huyo binti na waliokuwa wanaongea walikuwa wanajisikia namna gani. Basi kwa kuwa naamini sheria zetu ni msumeno unaokata kote kote, ninatamani na unajua kwamba hata hapa itaeleweka ni nini na ni kwa nini wananchi wanatamani wajue kile kitu kinachoendelea. Ni kwamba wanatamani kama ambavyo binti alidhalilishwa wazi, basi wananchi wanatamani hata hatua zao hawa watuhumiwa ziwe wazi, ili walau na wengine waogope, asiwepo mwingine ambaye atajua kwamba yani wale kama wale waliachiliwa tu hadharani, walifanya vile afu baadaye wakaachiliwa tu, ikawa hivi ikawa vile ikawa vile. Na mwingine atakuwa na haki tu ya kufanya upumbavu kama huo, wakati mwingine akijua kwamba na mimi nitacheza kama walivyocheza wale, nitafanya hivi hivi, alafu kesi itaisha na nitarudi tena uraiani. Kwa wakati huu niishie hapo, nazidi kuomba kwamba haki itendeke. Amen.
Kama nilivyoahidi katika nyimbo mbalimbali kwamba nitaendelea kuleta vilio vya Watanzania mbalimbali, na kwa wimbo huu naleta kilio cha wafanyabiashara wanaopambana kujitafutia riziki, wanavyoingia matatani kulingana na ugumu wa sheria inayotumika kukusanyia mapato, wanavyoingia kwenye hasara isiyoweza kurudishika kwa kile kiasi cha fedha walichokuwa wamepangiwa, wakishindwa kulipa biashara zao zinakuwa matatani, wakishindwa kulipa biashara zao zinakuwa hatarini. Wanaomba makadirio yaendane na faida, wanalia serikali watendee haki. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine.
Sikieni, sikieni kilio cha wafanyabiashara. Sikieni, sikieni malalamiko ya wafanyabiashara. Wako wengine wanasema mbona tunakadiriwa makadirio makubwa yasiyoendana na faida ya biashara zao, wakiomba kupunguziwa wanaitwa wakaidi.
Hiki mnachokifanya hapa ni uhaini, ni siasa, kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Hatuwezi kuendesha mkoa kwa upumbafumbafu, migomo migomo, kijinga kijinga.
Wanalia wafanya biashara, wanaomba serikali wasikilize. Kwa kusema haya, hatupingani na serikali, ila tunaomba vilio vyao visikilizwe.
Wanalia, wanalia, wanaomba
Sema kwamba kama ni uzalendo basi wote tufunge mikanda, sio wachache wawe kama mbuzi wa kafara, alafu wengine waishi kwa kujinemesha. Sheria za usimamizi wa rasilimali za taifa zitazamwe kwa jicho lingine, ili kila mmoja aone vyema na afurahie kuwa kwenye nchi ya Tanzania aliyotupa Mungu wetu.